Neno la Mungu ni neno la kuridhisha, la kuinua, la kuhuisha na la kupa uhai. Neno la upendo. Bwana asifiwe. Tuingieni hapo katika Yohana Mtakatifu 15. Nataka kuacha na neno hilo kila mmoja wetu. John 15. John 15. Na nena leo hii kuhusu upendo. Bwana asifiwe. John 15:12.
Rĩrĩ nĩrĩo rĩathani rĩakwa, atĩ mwendane inyuene o ta ũrĩa niĩ ndĩmwendete.
Soma. Endelea.
Rĩrĩ nĩrĩo rĩathani rĩakwa, atĩ mwendane inyuene o ta ũrĩa niĩ ndĩmwendete.
Bwana asifiwe. Yesu ananena neno hili sio siku ile tu alikuwa hapa chini dunia akitembea. Bwana asifiwe. Ananena hata dakika hii. Amen. Bwana asifiwe. Na neno inatuambia hivi, amri yangu ndiyo hii, mpendane kama nilivyowapenda ninyi. Bwana asifiwe. Jambo hili linaashiria jambo fulani, dada na ndugu katika Kristo Yesu. Hapa kuna mtu anaonekana anataka kuondoka. Bwana asifiwe. Huyu mtu ama huyu anayenena hivi, mnenaji, anaonyesha kwamba anataka kuwaondokea watu fulani na anataka kwenda mahala fulani. Bwana asifiwe. Hapa anaagana na mitume. Bwana asifiwe. Kama vile inavyostahili, hata wewe mwanaume leo hii au dada leo hii, ukiwa ndani ya nyumba yako unatoa ushauri ndani ya nyumba yako. Bwana asifiwe. Haleluya. Na ushauri ule alitolea hawa mitume ni wa kupendeza mno. Aliwaambia amri yangu ndiyo hii. Amen. Kwa sababu Yesu alijua pasipokuwa na hiyo amri eti mpendane, then hata kupreach kwenu itakuwa ni kazi bure. Bwana asifiwe. Itakuwa haina msingi. Na ni jambo nzuri sana dada na ndugu katika Kristo Yesu kupendana ninyi kwa ninyi. Bwana asifiwe. Anarudia tena eti amri yangu ndiyo hii, mpendane kama nilivyowapenda ninyi. Inaonyesha nini? Vile Yesu Kristo alivyowapenda, nao waondoke waende wapende wale wengine kama vile Yesu Kristo alivyowapenda. Bwana asifiwe. Eti inaonyesha kwamba Yesu hangependa hawa mitume kisha aseme mkienda kule wachukieni wale. Vivyo hivyo, kwa sababu Yesu ni upendo. Bwana asifiwe. Yesu mwenyewe ni upendo. Even healing, niliwaambia hata kuponya mwanadamu awaye yote ni upendo wa kutaka kufanya lile jambo. Bwana asifiwe. Hauwezi ponya bila upendo. Haleluya. Ukiwa na farakano ndani yako, ikiwa hauna masikizano ndani yako, lazima kwanza uwe na peace, internal peace, peace iliyo ndani yako. Bwana asifiwe. Kisha uwe na upendo wa kutaka kufanya jambo. Bwana asifiwe. Mwizi hata dakika hii uiba kwa sababu anataka kuiba. Bwana asifiwe. Haleluya. Mwizi uiba kwa sababu anataka kuiba. Mhalifu uhalifu kwa sababu kilichoko ndani yake ni kuhalifu, ni kuharibu. Bwana asifiwe. Atende lile jambo afurahie yeye mwenyewe, anapokunyang'anya, anapokuibia. Lakini waona ya kwamba Yesu Kristo ni opposite ya mambo hayo yote ya ulimwengu. Bwana asifiwe. Anataka vile anavyokupenda dada, mpende yule ndugu. Vile huyu ndugu Yesu Kristo anavyokupenda, mpende huyu ndugu na yule dada vile vile. Waona hivyo? Kwa hivyo lazima tufanye sawa sawa na Yesu Kristo alivyoishi na alivyotaka. Mitume, utaendaje kufunza mahali leo hii? Na mimi uliza mara nyingi sana, nawezaje kusimama? Sipendi huyu, sipendi yule, napenda huyu na huyu. Haitawezekana.
Bwana asifiwe. Kuna watu wako na kinyaa, wako na kinyaa cha wengine. Huo sio upendo, huo ni unafiki. Bwana asifiwe. Na ukiangalia katika chapter ingine, kuna mahali Yesu Kristo amemention au ametamka wanafiki hawa mara nyingi sana. Bwana asifiwe. Roho za unafiki. Anataka upendo usiokuwa na unafiki. Bwana asifiwe. Haleluya. Huyo unaona kama ni adui yako, huyo yuko kando yako ni kama adui yako, mpende kutoka dakika hii. Bwana apewe sifa. And I'm going to tell you, naambia kutoka dakika hii, kama umpendi yuko kando yako au rafiki yako uko naye, wewe ni mnafiki. Bwana apewe sifa. Moyo wako umesongwa na mawazo mabaya. Amen. Moyo wako hautafakari yaliyo ya Mungu. Mawazo yale uko nayo ndani yako ni karibu tu na ushetani, kwa sababu unachukia. Bwana asifiwe. Haleluya. Chuki ni kifo. Ni kama vile kuwa na husuda mbaya ama uwe mtu very jealous. Haleluya. Jealousness ni kifo. Bwana asifiwe. Mtu huwa mwingine kwa sababu ya nini? Ya wivu. Bwana asifiwe. Nayo chuki pia vile vile huua kwa sababu uko na chuki. Eti hata ukipata sumu weza mtilia huyo ndugu au huyo dada. Bwana asifiwe. Yesu Kristo alipokuwa akitenda mambo mema, alikuta viwete akawaponya. Bwana asifiwe. Kwa sababu alikuwa na upendo huyo mtu awe wa kusimama, awe wa kutenda kadiri na mapenzi yake na vile mwenyewe alivyo. Bwana asifiwe. Yesu kwetu ni nini? Ni upendo. Na kanisa msipoonyesha upendo, mahala popote pale utakapoenda, uwe na chuki ndani ya moyo wako, wewe ni giza. Bwana asifiwe. Nitawarudia leo hii kwa sababu ni jambo ambalo limerudiwa mara kadha wa kadhaa, mara nyingi zaidi. Eti upendo ndiyo nguzo yake ya kuwekelea taa. Bwana asifiwe. Hallelujah. Without love, no light. Bwana asifiwe. Ukichukia huyo dada ama huyo ndugu mko naye hapo hivi, ama hata kwako nyumbani, hauna ile kinara kile cha kuwekea taa, hauna. Hiyo mimi hurudia mara nyingi sana, kwa sababu Roho wa Mungu anarudia jambo hilo sana ya upendo. Watu watajuaje nyinyi ni watu wa Yesu Kristo ikiwa ukitoka hapa hivi utalenga kona na ukutane na mtu hapa, huwezi kumpa mkono wako kwa sababu wewe ni giza, sivyo? Haleluya. Wale nyinyi upendao, nyinyi ni nuru. Bwana asifiwe. Na pasipokuwa vile, dada na ndugu, you are doing nothing hata ndani ya kanisa kama hauna upendo. Bwana asifiwe. Lazima upende, usije kuchukia. Haleluya. Nilienda nyumba fulani, nikaenda nyumba fulani kutembea. Mimi sikujua kuna farakano ndani ya hiyo nyumba kati ya bibi na bwana. Bwana asifiwe. Na nikaitwa vizuri sana, hai bwana Chris, au umefika huku kwetu? Siku nyingi sana. Tulipoandaliwa pale, palikuja chakula na njia moja nzuri sana. Lakini kikifika mezani, bwana alitupwa kama paka. Bwana asifiwe. Mimi karibu si chakula mingi karibu. Lakini kile niliona. Bwana asifiwe. Nikaangalia na jicho moja ngaona hapa kuna farakano. Nikaona hapa hakuna upendo. Na bwana anacheka cheka ni kama hakuna kitu. Lakini yake iliwekwa style nyingine. Yangu ikawekwa, yake ikafanywa hivi. Vile vile kachai mpaka kanamwagika kwa kikombe nje. Nikaona hapa kuna kitu. Bwana asifiwe. Kwa sababu ya kutaka kuuliza jambo, nikauliza kwani kuna nini? Jamaa akaongea ni kwa sababu ati juzi nilikuja nimelewa. Unaona hivi? Nilikuja nimelewa nini nini. Unaona hivi? Bwana usirudi kufanya hivyo. Nikamuuliza huyu jamaa, kwani kuna nini bwana? Kwa sababu nilikuwa nimekuja juzi nimelewa. Usifanye hivyo. Nikamwambia usirudi kufanya hivyo. Bwana asifiwe. Manake pale upendo, wewe kama unataka kupendwa, anza kupenda kwako nyumbani, utoe upendo pale nje, ianze kukua, uanze kushikisha wengine kama ugonjwa. Bwana asifiwe. Upendo acha ukae kama ugonjwa. Bwana asifiwe. Ndiposa uende ukienea. Haleluya. Bwana asifiwe. Mbona tunadanganyana katika mazishi? Alikuwa mtu mzuri sana na ni mwizi. Alikuwa mtu mzuri, alikuwa vizuri. Ugonjwa wake ulianza mwaka fulani. Akasumbuliwa na Bwana asifiwe.
Na huyo mtu si mzuri, hakuwa na upendo na watu. Hata kwake kwa mamake anajua alikuwa anaiba. Bwana asifiwe. Haleluya. Au unasema huo ni upendo? Lazima ukitaka kuwe na upendo, yule mwana wako mkanye kwa upendo. Bwana asifiwe. Usimkanye kwa kumkemea, mkanye kwa upendo na muonyeshe upendo ufungua milango. Bwana asifiwe. Haleluya. Upendo ufungua milango. Na angalia Yesu Kristo akiwa na ule upendo na akiponya mikono iliyopinda, akihuisha watu waliokufa. Bwana asifiwe. Na akiinua hata mapepo wakimuona wanatingisika. Bwana asifiwe. Kwa sababu wanamfahamu. Wajua wakati mtu ako na wazimu ama ana mapepo ndani yake, pale ndani yake hakuna upendo. Amen. Hakuna upendo. Mtu akiwa na wazimu hana upendo, yeye upiga. Bwana asifiwe. Kwa sababu upendo na ile pepo zinafarakana. Haleluya. Lakini wakati ule ule upendo utamwingia ule mtu, nawe wakukemea kile kiko ndani ya huyo dada ama ndugu ambacho ni mapepo mabaya, yakishatoka yule mtu upenda kweli aliyekuwa na wazimu. Bwana asifiwe. Yeye upenda kweli aliyekuwa na wazimu. Bwana asifiwe. Haleluya. Wacheni tuwe na jambo hili linaitwa upendo ndani yetu, tujulikane ya kwamba sisi ni wana wake Yesu Kristo. Luka Mtakatifu 6:6 yasema hivi. Luke 6. Hebu soma 6 kutoka hapo 31 to hapo 31. Soma hapo 31. 6:31.
Na rĩrĩ, o ũrĩa mwendaga gwĩkwo nĩ andũ, mekagai o ũguo. Rĩu-rĩ, mũngĩkorwo mwendaga o arĩa mamwendaga inyuĩ, mũkĩrĩ na ngatho ĩrĩkũ? Nĩgũkorwo ehia nao nĩmendaga andũ arĩa mamendaga.
Amen. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hebu soma kwa Kiswahili, brother.
Na kama mnavyotaka watu wawatendee ninyi, watendeeni vivyo hivyo. Maana mkiwapenda wale wawapendao ninyi, mwaonyesha fadhili gani? Kwa kuwa hata wenye dhambi huwapenda wale wawapendao.
Bwana asifiwe. Na kama mnavyotaka watu wawatendee ninyi. Bwana asifiwe. Mimi nikiweko, watendeni vivyo hivyo. Kama unataka kupendwa, hata wewe penda. Bwana asifiwe. Kama unataka utendewe mambo mema, hata wewe tenda nini? Mambo mema, na uwe na utu mwema. Bwana asifiwe. Kama mnavyotaka watu wawatendee. Siwezi taka mtu anitendee jambo nzuri nami nimtendee jambo ambalo ni mbaya. Bwana asifiwe. Hiyo sio uungu, hata sio ni Kristo katikati ya hilo neno. Bwana asifiwe. Wakati unatendea mtu mwingine kinyume na alivyokutendea, Bwana asifiwe. Wewe mtendee vile unavyotaka wewe kutendewa. Maanake huwezi taka kutendewa mabaya, ungetaka kutendewa nini? Mambo mazuri. Bwana asifiwe. Mtendee hata huyo mwingine mambo mema. Bwana asifiwe. Haleluya. Na hata acha nikwambie dada na ndugu, wewe leo hii, hata ukiwa ndani ya kanisa leo hii na unajua kweli unamtendea mtu mwingine visivyo stahili, Bwana asifiwe. Haleluya. Kuweni na uwiano mwema. Bwana asifiwe. Muwe na uwiano mwema leo hii na dakika hii, sio kesho. Bwana asifiwe. Sio kesho eti nitafanya, fanya leo hii na dakika hizi. Bwana asifiwe. Ikiwa unajua wewe ndani yako wewe ni mtu wa kuchoma, Bwana asifiwe. Msiningoje na mawe. Kama unajua ni mtu wa kuchoma, sisemi kuchoma bangi. Bwana asifiwe. Watu wengi wafikia kuchoma. Sisemi mchome majani, mimi nasema kuchoma. Unajua kuna watu wachochezi, Bwana asifiwe, wa kuchoma. Hungependa watu wale wanaochomelea wengine hawapendi yao wakichomelewa. Mnajua hivyo? Si ni kweli? Na huyo mtu huwa ni mkali sana, akasikia jambo lake limenenwa, mtendee sawasawa na vile anavyotenda. Kama wapenda kufanyiwa mema, na wewe tenda mema. Bwana asifiwe.
Kama unapenda kusameheana, hata aliyekutendea mambo yale atakusamea, I'm telling you. Bwana asifiwe. Lakini msitendeane mambo ya hiana. Usitunge hila juu ya mtu fulani hapa. Ulimi wako, don't twist it. Bwana asifiwe. Usiwe kama conjurer juu ya wengine, lakini wewe unataka wewe utendewe mambo mema, lakini hautendi mambo mema. Bwana asifiwe. Ni jambo la kusikitisha sana ndugu na dada, tunapoenda kama vile sisi tunataka, lakini hatutaki kuwatendea watu wengine vivyo hivyo. Bwana asifiwe. Watendeni mambo mema hata wale. Amen. Yesu Kristo akasema huwezi kulipa mabaya na mabaya, lipa mabaya na mazuri. Bwana asifiwe. Usijilipizie kisasi, manake mjilipia kisasi ni Mungu. Bwana asifiwe. Nimeona watu wengi sana, watu wengi sana, na nasema ni wengi walionitendea mambo. Leo hii dada na ndugu, niwaambieni, mimi mwahurumia na sikuwatendea mabaya. Walikuwa sema mimi ni mbaya. Yesu jana wangu, lakini nilipogeuka mimi sijai kuiba, sijakuwa mwizi. Bwana asifiwe. Haleluya. Lakini nilikuwa napigana. Amen. Vita nilikuwa nazo nyingi. Zogo si kuchokoza. Wewe chokoza rafiki yangu, utajuta. Hata shule hautaenda, utakuwa unanilipa school fees. Bwana asifiwe. Nilikuwa nachukua school fees za watu wengine ndio uende shule. Bwana asifiwe. Hiyo ni biashara, acheni story. Haleluya. Ilikuwa ni biashara. Umenitukana, napiga na hutaenda shule. Wewe kwanza kabla uende shule nitakuotea. Bwana asifiwe. Ulinitukana, hutaenda shule. Na mimi nangoja nitabebwa tu nitaenda shule. Bwana haleluya. Sasa unao mtoto anakuja mbao na mbao ni school fees. Bwana asifiwe. Kwa hivyo naye siku zake zote anakaa na starehe. Haleluya. Mama ananiuliza, hii geng yote iko hapa nje inakungoja kwa nini? Awe, ni my friends. Unaona hivi? Bwana asifiwe. Hiyo ni protection fee. Haleluya. Lazima uwe na lakini msione kama ni mbaya. Haleluya. Sikurudi kupenda mambo kama hayo. Bwana asifiwe. Nikakaa vile Bwana alitaka. Maana mkiwapenda wale wawapendao, ati kwa sababu huyu ndugu ananipenda nami nimpende. Bwana asifiwe. Ninyi muonyesha fadhili gani ikiwa nitapenda tu yule anayenipenda? Haleluya. Yesu Kristo hakuonesha upendo huo, alipenda hata wale ambao hawakumpenda. Bwana asifiwe. Na nitaonesha kwa jinsi gani. Bwana asifiwe. Hebu nitakuonyesha vile Yesu Kristo alivyofanya. Amen. Yesu Kristo alifanya hivi. Alionyesha upendo wake pale msalabani Calvary. Bwana asifiwe. Aliposulubiwa alisema, Baba, wasamehe kwa sababu hawajui walitendao. Bwana asifiwe. Ni nani anaweza kuwa na upendo kama huu? Eti hata kama wamesema na asulubiwe, na ni wale kanisani, masinagogi, barabarani, aliwaponya, aliwafanyia mambo mema. Uone upendo wa Yesu Kristo. Nani kati yetu anaweza kuwa na upendo kama ule wa Yesu Kristo kiasi cha kujitoa uhai wake kwa ajili ya huyu? Bwana asifiwe. Si eti upende tu yule anayekupenda, yule anayekupatia chumvi, eti huyo ndio rafiki yako. Vile watu huongea ati, sisi tumeumanilia ngoro, kuumanilia ngoro ni kitu gani? Bwana asifiwe. Hiyo ndio upendo. Na huyo unaumanilia naye ngoro ndio huyo. Haleluya. Wacha nikwambie mama nani. Nani aliniambia hivi kuhusu nani? Kuhusu husband yake. Bwana asifiwe. Na husband yako hapo kwenye story zenu. Si ni kweli? Hiyo ni kumanilia ngoro. Kumanilia ngoro ni kulalia yako. Acha story. Bwana asifiwe. Umanilia ngoro na nani? Na Bwana. Haleluya. Akina dada sasa hivi wanapelekana mbio. Nasema kama nani? Haleluya. Bwana asifiwe. Maana mkiwapenda wale wawapendao, ninyi muonyesha fadhili gani? Kwa kuwa hata wenye dhambi huwapenda wale wawapendao. Bwana asifiwe.
Hata watenda dhambi huwapenda tu hata wale wapendao. Bwana asifiwe. Usione mwizi useme ati hana rafiki. Kuna mtu anampenda. Haleluya. Hata mama awe na kijana mogoroki anampenda. Bwana asifiwe, kwa sababu ni wake. Hata mimi nikiwa na kijana mtukutu, hakika siwezi nikamaliza. Bwana asifiwe, nitampenda. Lakini wewe ukimpenda tu yule anayekupenda, ikiwa wale wabaya pia kuna yule anayempenda, na je, nyinyi mwajua kupenda kwa kweli? Bwana asifiwe. Ni heri kutenda mambo mema, ni heri kupenda, kwa sababu Yesu Kristo, na nitarudia, ni upendo kwangu. Haleluya. Na usipopenda dada na ndugu, hiyo taa haitawaka. Amen. Hiyo taa haitawaka. Manake nilikwambia hivi, akiona upendo ataleta taa, kwa sababu Yesu Kristo ni upendo, na ataiangika juu ya huo upendo ulio nao. Bwana asifiwe. Ni vema kufahamu na kuelewa nini Bwana wetu leo hii anataka. Hebu tufungue Mithali, twende tu tukimenya kidogo. Mimi namalizia dakika hii, manake nataka tumalize. Kuna wimbo tunaimba hapa, oneine wega tata Ngai witũ twendete naguo twatuĩkire ciana cia Ngai nĩ wa magegania Mwathani hutia rĩrĩ hutia rĩake rĩwe Ngai wakwa ningĩkuona marĩa magĩthĩ nĩgetha nyone wega Baba bũrũri ũrĩa ndĩriragĩria. Bwana asifiwe. Ikiwa Yesu Kristo anatupenda hivyo mpaka tuwaimba. Ukisoma hapo 17 17 17 17, hebu soma usikie neno hilo vile lasema leo hii.
Mũrata wa mũndũ amwendaga o hingo ciothe, aciaragwo atuĩke mũrũ wa nyina hingo ya mĩnyamaro.
Amen. Soma kwa Kiswahili brother.
Rafiki hupenda siku zote, na ndugu amezaliwa kwa siku ya taabu.
Hebu rudia tena sister, watu wote wasikie.
Mũrata wa mũndũ amwendaga o hingo ciothe, aciaragwo atuĩke mũrũ wa nyina hingo ya mĩnyamaro.
Ehe. Bwana asifiwe. Eti rafiki ya mtu hupenda siku zote, na ndugu amezaliwa kwa siku ya taabu. Let me ask you, wacha niulize swali. Bwana asifiwe. Rafiki hupenda siku zote, si eti kwa sababu ulipewa na huyo ndio umpende. Bwana apewe sifa. Haleluya. Rafiki ya mtu hupenda siku zote, hata wakati wa taabu. Si mtu akiwa na taabu eti unamuondokea. Haleluya. Rafiki wa dhati hupenda siku zote na haondoki. Naye huyo yasemekana hivi, na ndugu amezaliwa kwa siku ya taabu. Bwana asifiwe. Huyo ndugu amezaliwa kwa siku ya taabu, because one day one time, saa fulani utakimbia kwake. Bwana asifiwe. Amezaliwa wakati wa taabu. Sisi husema hivi, mgeni na aje, mwenyeji afanye nini? Mwenyeji apone. Mgeni na aje, mwenyeji apone. Ni kama kusema hivi, wakati mtu amekuja kutembea kwako, labda ulikuwa mahala finyu, labda ulikuwa mahala taabani, hukuwa na mankuli. Tuseme kama vile hao dada wametoka mbali hivyo, wamekuja na wamekuja kukutembelea na wamekuja na vifurushi hivyo wamebeba, ulikuwa hauna. Bwana asifiwe. Na wamekuja kwako hodi, tumekuja kukuona ndugu, tumekuja kukuona dada, na ukaona vile wamebeba, si umepata lishe? Kwa hivyo mgeni na aje, mwenyeji apone. Bwana asifiwe. Sasa si umepona? Na je, huyu rafiki? Rafiki hupenda siku zote. Wacheni kukosana kwa ajili ya kitu kidogo ambacho hakifui dafu. Bwana asifiwe. Hakina maana. Haleluya. Ikiwa Yesu mwenyewe ananena neno hili, hakulinena nyakati zile, hata dakika hii ananena na anatafuta wale wako ndani ya upendo. Na kama nakupenda, hebu nikupende siku zote, sio kwa sababu ulinipatia.
Hata wakati hauna. Usinipigie simu kwa sababu, ama nikupigie simu kwa sababu ulinipa. Bwana asifiwe. Hata wakati ule, haleluya. Bwana asifiwe. Hata wakati ule hauna, nitakupigia. Eti ukijua fulani yuko down, huwezi mpigia simu. Ai, nikimpigia ataniitisha. Haleluya. Kwani Yesu Kristo anajua hauna na unamuita na anakupatia? Hajui. Hakuondokei. And that is the Jesus way. Hiyo ndiyo njia yake Yesu Kristo. Na anasema hivi, na ndugu amezaliwa kwa siku ya taabu. Bwana asifiwe. Eti siku nyingine utaenda, utaweza bisha kwake. Siku ya taabu zako unaweza bisha kwake. Hello my friend, saa 6 za usiku niko na wageni. Nimepata wageni lakini hapa nimepungukiwa na kitu fulani. Ndugu ajishughulishe pale ndani ya nyumba. Na huyo ndugu labda ungekuwa unamchukia, unaweza bisha kwake? Huwezi bisha kwake. Upendo, Bwana asifiwe, ni jambo la maana sana. Ulimie huo upendo. Wengine upenda watu wengine sababu ulimpatia, sababu mlipeana, sababu mlikaa mkazungumza. Bwana asifiwe. Ukitoka hapo, ni vile muambia. Si mnajua? Unanipiga pamoja. Sasa ndugu, si unajua hivyo? Haleluya. Si unajijua ufanye hivyo kama unafanyaga? Bwana asifiwe. Yesu Kristo hakufanya hivyo. Bwana asifiwe. Hebu muangalie Yesu Kristo na ule mwanamke aliyemkuta pale kisimani. Alimwambia, ungelijua ni nani anakuomba maji, eh? Wewe ndio ungelimuomba, Msamaria, sivyo? Hauna hata kikombe cha kuchotea, kisima hiki cha Abrahamu. Hata Yesu Kristo hata hiyo maji hana haja nayo sana. Dhani ile alimjulisha huyu ni nini? Mwanamke Msamaria hana upendo, maanake nyinyi Wayahudi na sisi Wasamaria hatupatani. Ni kama sasa uone mtu asiye wa kwenu hapa Kikuyuni. Bwana asifiwe. Eti unaanza kumtukana wewe kwenda kwenu. Bwana asifiwe. Hiyo ni upendo kweli? Hakuna upendo. Huyo ndugu awe ni wa kabila gani, ni ndugu kweli, na ni ndugu kwako, na ni dada kwako. Bwana asifiwe. Haleluya. Sisi wote ni wamoja. Lakini kama sasa ni Msamaria tu inapita pale, sikupi maji, utachimba kisima hapo saa hizo hizo. Alimwambia, ungelijua ni nani akuombaye maji ya kunywa, wewe ndio ungemuomba maji ya kunywa. Na Yesu Kristo sababu ya kupenda kule alimfungulia jambo. Haleluya. Na alienda akiimba kule kijijini na akarudi. Haleluya. Na situwe na jambo kama hilo sisi ambao leo hii tunasikia neno hili tukapate kulitenda, uone vile Mungu atakavyofanya. Maybe 1 hour kutoka dakika hii, uambie huyo mwingine nimekusamehe. Wacha kumkondemu. Ati muangalie huyu ni fulani huyu. Bwana asifiwe. Mwambie tu kwa roho safi, I love you my sister, I love you my brother. Bwana asifiwe. Na kile nimekutendea nisamehe tu. Ni kale karoho kale uja hapa hivi, turoho tuwili kamoja hapa, kengine hapa hivi. Kekundu na kengine keusi, kahasira. Bwana asifiwe. Uone Mungu akitenda dakika hii. Uone Mungu akikurausha leo hii. Haleluya. Kwa nini aseme wakati kamoja kanaokoka kule juu mbinguni kunakuwa na shangwe? Mbona aseme hivyo? Wakati unaokoka kwa ajili umwambia huyu, mimi forgive me kwa sababu nimekutendea, nami nitakuforgive. Bwana asifiwe. Wakati unadanganya mwenzako hapo. Haleluya. Iweni watu wa kiasi. Bwana ametuambia tuwe watu kiasi. Corinthians 13. Wa Korintho. Namaliza. Uko dakika ngapi? 171. 171. Tutamaliza tu dakika hii uone. 171. 172 Corinthians 13. 1 Corinthians. 1 Corinthians 13. Wakorintho wa kwanza 13.
1 Corinthians 13. Okay. Soma 3, 13, 1 Corinthians 13, 3, 4. 3, 4. 1 Corinthians 13, 3, 4.
Ona ingĩtũũra ndutaga indo ciakwa ciothe cia gũtuga athĩni, ona ingĩheana mwĩrĩ wakwa ũcinwo, na ngorwo ndirĩ na wendani-rĩ, ndirĩ harĩa ingĩgunwo.
Hebu rudia tena kwa sauti.
Ona ingĩtũũra ndutaga indo ciakwa ciothe cia gũtuga athĩni, ona ingĩheana mwĩrĩ wakwa ũcinwo, na ngorwo ndirĩ na wendani-rĩ, ndirĩ harĩa ingĩgunwo.
4.
Wendani-rĩ, nĩ gũkiranĩrĩria ũkiranagĩrĩria na nĩ ũtuganaga. Ningĩ wendani ndũrĩ ũiru, wendani ndwĩgathaga na ndũrĩ mwĩtĩo, na ningĩ ndũrĩ rũtũrĩko, na ndũcaragia ũrĩa ũngĩĩguna guo mwene, ona ndũrĩ marakara, na ndwĩcokagia. Ningĩ ndũkenagĩra maũndũ marĩa matarĩ ma ũthingu, no ũhoro ũrĩa ũkenagĩra naguo no ũrĩa wa ma. Wendani-rĩ, nĩwĩtiiragĩrĩria maũndũ mothe, na ũgetĩkia maũndũ mothe, na ũkerĩgĩrĩra maũndũ mothe, ona ũgakirĩrĩria maũndũ mothe.
Umefika 7, eh? Bwana asifiwe. Soma kwa Kiswahili brother, kwa haraka tu umalize.
Tena nikitoa mali zangu zote kuwalisha maskini, tena nikijitoa mwili wangu niungue moto, kama sina upendo hainifaidi kitu. Upendo huvumilia, hufadhili. Upendo hauhusudu. Upendo hutakabari, haujivuni, haukosi kuwa na adabu, hautafuti mambo yake, hauoni uchungu, hauhesabu mabaya, haufurahii udhalimu, bali hufurahi pamoja na kweli. Huvumilia yote, huamini yote, hutamani yote, hustahimili yote.
Bwana asifiwe. Tena nikitoa mali yangu, mali zangu zote kuwalisha masikini, tena nikijitoa mwili wangu niungue moto, kama sina upendo hainifaidi kitu. Bwana asifiwe. Hata dakika hii, hata utoe mali yako yote walishe maskini, tena hata ukijitoa ukatoa mwili wako ati uunguzwe moto, kama hauna upendo haifaidi kitu. Bwana asifiwe. Imagine ufanye mambo hayo yote, ujipiganishe, ujifanye ni maskini unasaidia, lakini hata labda usema wapatie hizo, wapatie hii, hawa ni kama maumbwa, wapatie wanakujaga hapa mlangoni kwangu, utuangalie hapa kama. Bwana asifiwe. Haleluya. Hata utoe mali yako dada na ndugu kuwalisha maskini, ama ujitoe, utoe mwili wako uungue moto, kama hauna upendo haikufaidi kitu. Fanya jambo lile kwa upendo. Bwana asifiwe. Ukifanya kila jambo unalolifanya, usijipendekeze kwa sababu ya lile jambo, lifanye kwa ajili, wafanya kwa sababu yake Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Kama vile alivyo, let us go the Jesus way. Haleluya. Na usije kapatia mtu kitu, wacha waende, wacha achukue, wapatie wakakule, haina baraka, hata hauna baraka. Bwana asifiwe. Baraka hutokana na upendo. Nimewaambia tena, hata uponyaji ni upendo. Ukitaka kupatia mtu kitu, mpe kwa ajili unataka kumpatia kwa upendo, na usio ukipita hapo sababu ati alikupatia viatu, hizo viatu nilimpatia. Bwana asifiwe. Hiyo nguo ni mimi nilimpatia. Alikuwa amekuitisha? Eh? Alikuwa amekuitisha? Hata ukiona hii kitambaa amejifunga kichwani yangu, imagine. Ilikuwa inakaa kwa kabati. Ilikuwa imegumaguma nikimpatia.
Lakini anaona ni nzuri, si ndio? Na alikupatia kwa upendo. Bwana asifiwe. Ama ulipeana tu hivi. Haleluya. Peaneni kila kitu mnachofanya kwa upendo. Bwana asifiwe. Haleluya. Hata kama ni kitu cha mtu, mpatie kwa upendo. I'm talking about upendo siku hii ya leo. Haitakufaidi kitu ukifanya mambo hayo yote lakini umekosa upendo. Bwana asifiwe. Upendo huvumilia. Bwana asifiwe. Upendo huvumilia. Upendo hufadhili. Oh Lord God. Bwana asifiwe. Upendo hauhusudu, hauna husuda mbaya. Bwana asifiwe. Upendo huvumilia. Hata rafiki yangu akanifanya jambo fulani na labda nione kile ametenda sio kupenda kwake, navumilia tu. Sio ni mimi amenifanya hivyo, ni mimi amefanya hivyo, haki hata niona tena. Walai. Sijui watu wanafanya hivyo ati sijui kama unataka kukatwa kichwa. Bwana asifiwe. Sivyo watu wanasema sitafanya hivyo tena. Bwana asifiwe. Fikirieni sana. Upendo huvumilia tena hufadhili. Upendo hauhusudu, upendo hautakabari, hauna kigeugeu. Bwana asifiwe. Hauna unafiki. Haleluya. Kama nakupenda, nakupenda kweli. Bwana asifiwe. Let me tell you something. Zamani hata wakati mwingine tuweza kuwa tunatembea, tunaenda hata town, watu wawili wakikutana, unajua watu wa roho hawanaga chuki. Nilikuwa nakutana, tuko wanaume kwa wanaume, au nakutana na mwanamke hata town. Hata Pastor Jose aliwaambia wakati mmoja, wanakutana wakisalimiana tu hivi, sababu ya upendo, roho anashuka town. Bwana asifiwe. Si zile za uongo ati za nini nini nini. Bwana asifiwe. Unasikia umeingia rohoni. Oh, area hii. Oh, Bwana asifiwe. Jehova, wanaangushana, wanapelekana. Bwana asifiwe. Na hiyo walishikana tu mkono hivi. Message ya Bwana inashuka there and there and there. Bwana asifiwe. Sasa hata kama mimi niko pale na ngoja wife twende, mimi nakaa hivi. Wacha kwanza wagaragazane pale hivi. Si ndio? Roho ameingia, ndio ananiona. Sasa ndugu mzuri, napatia mwingine mkono hivi. Yeah! Bwana asifiwe. Anasema wewe sakaje kukaribia. Bwana asifiwe. Unafanya niingie laini. Bwana haleluya. Inatakiwa hii hata dakika hii. Bwana asifiwe. Sio ile watu wanasalimiana yeye anaenda hivyo. Bwana asifiwe. Na tunasema tuko rohoni. Haleluya. Hata unanisalimia mkono imelegea. Nikamate uone roho akinena. Bwana asifiwe. Haleluya. Roho hana unafiki, na upendo wa roho hauna unafiki. Ujioneshana. Watu walikuwa wanasimama town anywhere. Watu wanashindwa, watu ni lugha gani wananena? Unajua hawaelewi, manake hawawezi kutafsiri. Bwana asifiwe. Hawezi tafsiri ndimi. Haleluya. Hey, wacha niwaambie dada na ndugu. Mkijua nini nawaambia leo hii, utapenda hata huyo. Amen. Na upende mwingine hapo. Uone kushake hands vile roho hushuka kwa sababu ya upendo. Pasipokuwa na upendo, roho haji. Roho haji. Bwana asifiwe. Uponyaji hauonekani. Haleluya. Nimewakalisha sana. Tena upendo haujivuni. Haleluya. Upendo haujivuni. Upendo huo umevunjika. Hebu nikuulize dada na ndugu, na utanijibu leo hii. Wakati ulikuwa unakutana na mpenzi wako kabla kuonana, si ulikuwa unavunjika? Ai ye Johnny. Si ndio? Hauko unavunjika? Awacha story kama ne. Na unaenda na hapo. Ati na hiyo ni love. Kama neno amekonda. Ati Ikifika majioni saa 1 unampa, ati anakupatia jacket yake. Ukiangalia mikono ni kama haya. Na anatoa jacket ya kufunika wewe una nyama. Si kweli? Ati ni upendo. Ukienda mahali kuna sengenge unakanyaga pita. Lakini wacha kaingie box. Hallelujah. Mkienda tu hivi na yeye, yeye anakuja anaruka. Sasa ni hivyo, si mshazoeana. Na zamani mkienda hoteli, tomato sauce ikianguka hapa kwa nguo. Uliza ndugu tulikuwa naye Mombasa, ilifanyika nini?
Hivyo
Hebu ongea kwa mic. Uliona nini Mombasa?
jamaa alilamba tomato sauce.
Alilamba nini?
Tomato sauce kwa shati huyu mwingine.
Kwa shati ya demu. No, hey, paka nadunga chipo. Haleluya. Hauna nini? Hauna husuda. Kama unapenda huyo mtu, aha, Bwana asifiwe. Hata leo tutapendana. Haleluya. Unajua mnaweza kuwa mnaona kama ni tamasha nafanya. Sio tamasha dada. Ni ukweli wa mambo vile yalivyo. Haleluya. Ni ukweli wa mambo vile yalivyo. Upendo huvumilia, hufadhili, upendo hauhusudu, upendo hautakabari, haujivuni. Bwana asifiwe. Haukosi kuwa na adabu. Upendo uko na adabu. Hautafuti mambo yake. Haleluya. Hauoni uchungu. Haleluya. Hauhesabu mabaya, lakini wacha ngoja nikufanyie kitu kidogo. Utanihesabia hata tukiwa watoto. Na hata unijui. Utaniuliza hata kule nilizaliwa. Kwani ulizaliwa pande gani wewe? Si ndio? Bwana asifiwe. Upendo, nimekurudia dada na ndugu, haujivuni, haukosi kuwa na adabu. Upendo uko na adabu yake. Hautafuti mambo yake, utafuta yale yale mambo ya Kristo, si mambo ya kando. Bwana asifiwe. Na ikiwa utatreat huyo jamaa ama huyo msichana au huyo mtu nimekuambia, ama utalamba hiyo tomato sauce kwa shati yake ama kwa blouse yake, uoneshane upendo, na utaona kakitu hapa hivi watu si ndio? Na utatoa tu. Ai, hata sasa umtoe huyo mwingine. Acha kitu, acha aende hivyo. Haleluya. Hivyo hivyo uvunjika, eh? Aya, oye, nani ataniscratchia? Si ndio? Haleluya. Haleluya. Bwana asifiwe. Haleluya. Hata hiyo iko na hiyo. Bwana asifiwe. Haleluya. Bwana asifiwe. Haina unafiki. Upendo ni ukweli. Ambia mwenzako kando yako nakupenda. Kwa jina la Yesu Kristo. Na ninakusamehe kwa jina la Yesu Kristo. Na tuishi kama ndugu. Hataishi kama dada. Bwana asifiwe. Amen. Hata kama ni mke wako, unajua unaweza kuwa unaambia mke wako na jana mjua vile mlifanya. Mwambie I love you na nimekusamehe. Amen. Hallelujah. Hata kama uliamka asubuhi ya leo akakupikia imeungua, hii ni nini? Hallelujah. Kesho itaungua. Bwana asifiwe. Hallelujah. Na hata si ati lazima mlambane. Amen. Ni ule moyo eti hata huyu simjui, huyu jamaa nikikwambia. We, sorry. Huyu jamaa nikimwambia mimi simjui. Zamani zile, Bwana asifiwe. Sio wetu, sio wa ukoo yetu. Haleluya. Tumepatana naye ndani ya nyumba ya Mwenyezi Mungu. Amen. Na ni wangapi leo hii, dada na ndugu, niwaulize, umepita kule barabarani na mmepitana tu hivi kwa sababu haumjui, sivyo? Huyu ninayemjua ni zaidi. Amen. Huyu ninayemjua ni zaidi. Eti I keep on prosecuting na mpersecute kila kuchao. Una persecute huyu, una persecute huyu, huyu sio mzuri, huyu ni mnafiki, huyu ni nini? Bwana asifiwe. Ananisumbua, ana kiegezo huyu. Bwana asifiwe. Huo si upendo, simjui. Bwana asifiwe. Haleluya. Lakini leo hii Namuita brother in Christ Jesus. Amen. Sister in Christ Jesus. Aka ni kangu. Ni sister. Nampenda zote sababu ni mtoto. Bwana asifiwe. Si ndio? Imagine nampenda kama sister in Christ Jesus na sababu ni wangu mara mbili. Amen. Na si ndivyo nitapenda basi huyu. Haleluya. Wote nitampenda hivyo hivyo. Huyu ni wangu, ni kweli huyu ni wangu. Si bibi, ni mtoto wangu. Haleluya. Na nitampenda vile nampenda huyu. Vile napenda huyu. Bwana asifiwe. Vile napenda hivyo hivyo hivyo. We are brothers and sisters. Na haujivuni. Kuna watu hawapendi kuona wengine sura kwa sura. Bwana asifiwe. Kwa sababu ya unafiki wao wa kuzaliwa nao. Vunjeni hayo leo hii. Muone. Eti hata kama unaona mtu akipita pale tunahepa hivi, ama ile style ya, unajua kuna hiyo style imetokea siku hizi. Unaona mtu ati unasema iko mwanaume aliniacha kwa parking hapa Ruaka. Bwana asifiwe. Na anatoroka hivyo hivyo. Joyce, you remember that man? Hata wa leo hii kusema aliniacha Ruaka. Aliniambia ngoja na simu. Na simu haikulia. Yeah. Anajua mimi ni pastor. Akaenda na hata ikulia, hata wa leo hajanirudia. Bwana asifiwe. Sijui kama hivyo mnasema aliachwa kwa mataa. Msikize, nasikia watu wana mambo mengine ya mataa. Haleluya. Nawaambia hivi dada na ndugu, hauoni uchungu. Twendeni na hayo. Upendo ufanye nini? Hauoni uchungu. Bwana asifiwe. Eti dada, wakati unanipigia simu, iwe ni saa 6 iwe ni saa 8, uko na shida nani? Sioni uchungu wa kuamka, eti ni nini imeendelea. Na nimefanya hivyo mara nyingi kwa sababu napenda huyo dada au huyo ndugu alale kama vile nilikuwa nimelala. Bwana asifiwe. Usingizi mwanana. Amen. Haukosi kuwa na adabu, hautafuti mambo yake, hauoni uchungu, hauhesabu mabaya. Eti ulinifanya hivi, kwa hivyo nakufanya hivi. Upendo hauhesabu mabaya. Ulinifanyia hivi, okay, mimi nimekusamehe. Wacha kaishi hivyo hivyo. Bwana apewe sifa. Tuanze tena upya. Bwana asifiwe. Wewe tuanze tena upya. Amen. Hii maana yake you're my brother. Hallelujah. Lakini unajua I still remember what he did. Lakini si hesabu. I know what she did, lakini si hesabu. I know what he did, lakini si hesabu. Bwana asifiwe. Ati alinifanya hivi, alinifanya. Kwa hivyo leo nitamfanya hivi. Hallelujah. Lakini labda uone mtu mguru ni morogi. Ukijua akija kwangu anakuwekea kitu. Si ndio? Huyo akulie huko nje. Yesu Kristo akalii kitu kimoja na shetani, lakini muombee roho yake iondoke. Haufurahii udhalimu, bali hufurahi pamoja na kweli. Amen. Haufurahii udhalimu, upendo haufurahii udhalimu, bali hufurahi pamoja na nini? Na kweli. Mimi nitawaachia hapo. Bwana asifiwe. Haleluya. Ndiposa kila mmoja wetu ajihoji mahala wewe uliko. Wewe mwambie huyo rafiki yako au ndugu yako yuko kando yako, hata kama ni mtu ameolewa kwenu, hata kama umeolewa kwa wenyewe, unawapenda hao? Bwana asifiwe. Haleluya. Kama umeolewa huko kwao na wewe umeoa huko kwao, wapende wote. Bwana asifiwe. Haleluya. Bwana asifiwe kanisa. Huo ndio upendo, na utaona upendo huwa na baraka. Haleluya. Upendo huwa na baraka. Dada na ndugu, siwezi kukukuta. Nimekuta watu wengi hata kanisani hii, hata town, unakuta mtu kweli, unaona mtu kweli anataabika, lakini kwa sababu nasikia kuna kakitu hapa nyuma, si ati kameniuma ati ni kengi. Amen. Unasema ndugu yangu, shika uwe kwenda kule lunch. Mtu anatoa machozi. Thank you. Asante, hata nilikuwa sina hakuna nyumbani. Imagine tu tumegongana town. Bwana asifiwe. Kwa sababu huwezi taka kuona ndugu anaathirika. Bwana asifiwe. Na Mungu Baba siwapende na angazie nuru ya uso wake leo hii na hata milele. Amen. Na awe nuru, na leo hii aweke hiyo kinara cha taa yake ndani ya nyumba yako. Amen and amen.
Wacha niende chini.